Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala hii fupi. Mimi ni Ustadh Nuzula At-Tiwani. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mpenzi mtazamaji, hebu tufahamu historia ya majina ya mitaa ya Zanzibar. Kwa nini mitaa hii imeitwa kwa majina haya? Tukija kwa upande wa eneo la Saateni, basi tunagundua ya kwamba Saateni ni neno la Kiarabu, yani saatain, linatokana na neno saatain, saa mbili, saa mbili. Na kwa nini sehemu hii imeitwa hivyo? Imeitwa saatain ama Saateni, saa mbili. Imeitwa hivyo kwa sababu kipindi hicho cha zamani Zanzibar palipokuwa na treni ama gari moshi lilikuwa likipita maeneo hayo ya Saateni mida ya saa 2 asubuhi, kama ni kituo chake cha kupakia abiria wengine na kupeleka mjini, huku likitokea maeneo ya Bububu, na ndipo sehemu hiyo ama kituo hicho kikajulikana ama kikazoeleka kwa kuitwa saatain, yani saa 2, kwa sababu treni linafika hapo mida ya saa 2 asubuhi. Ama tukija kwa upande wa Betrasi, Betrasi inatokana na maneno mawili ya Kiarabu ambayo ni Baitur Ras. Baitur Ras, Baitur Ras maana yake ni makaazi yaliyopo juu au makaazi ambayo yapo katika mwinuko juu ya kilima ama kibonde. Na tufahamu mpenzi mtazamaji ya kwamba pia Baitur Ras ni jina la mji miongoni mwa miji ya zamani na ya kihistoria iliyopo nchini Jordan. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba Betrasi imeitwa hivyo kwa kufananizwa na mji wa Baitur Ras uliopo nchini Jordan, au imeitwa hivi kwa sababu ya kwamba kulikuwa na miinuko au kuna miinuko baadhi ya sehemu, kutokana na kwamba ardhi hii ya Betrasi haiko tambarare kama vile ardhi ya mjini, na kwa kuwa ina miinuko na vilima vidogodogo. Mpenzi mtazamaji, tukija upande wa Makadara, Makadara ni sehemu ambayo ilikuwa hapo zamani ni mwitu tu, hapaishi watu, mpaka siku moja alikuwepo mzee ambaye alikuwa akiishi Mwembe Tanga. Mzee huyu aligombana na majirani zake na hivyo akaamua kuhama na kwenda kujenga kibanda chake katika sehemu hiyo ambayo ilikuwa haina watu kwa wakati huo. Na baada ya watu kumkuta amejitenga sehemu hiyo peke yake, wakamuuliza, kwa nini umehamia hapa peke yako? Basi akawaambia, nimehamia hapa kwa makdira ya Allah, akimaanisha kuwa kilichomleta pale katika sehemu ile ni makadirio yake Allah na uwezo wake, na ndipo sehemu hiyo ilipoitwa Makadara, na asili yake ni neno la Kiarabu maqdira, yani makadirio ya Allah na uwezo wake. Ama kwa upande wa Forodhani, Forodhani ama Forodha linatokana na neno la Kiarabu ambalo ni furudh. Furudh maana yake ni kulipia ushuru ama ada za bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Kwa vile eneo la Forodhani ndiyo eneo la mwanzo kuwa na bandari Afrika Mashariki, na bandari ya mwanzo Zanzibar ilikuwa iko eneo lile, hivyo majahazi yanapotokea nje yakija Zanzibar kuleta bidhaa, basi pale ndipo bidhaa hizo zinalipiwa ushuru na kutolewa ada na pia kupata kibali kinachoruhusu kuuza ama kutumika bidhaa hizo ndani ya nchi. Hivyo sehemu hiyo ikawa maarufu kwa jina la Forodhani, ikimaanisha kuwa ni sehemu ya kukusanya ushuru na ada za bidhaa pindi zinapotoka nje. Ama mpenzi mtazamaji, tukija kwa upande wa Hurumzi, Hurumzi asili yake linatokana na neno Hurmuz. Hurmuz, na Hurmuz siyo neno la Kiarabu bali ni neno la Kifursi ama la Kiiran, na maana yake ina maana ya Mungu ama sayari ya Jupiter. Na hadi sasa kuna kisiwa kipo nchini Iran kinajulikana kwa jina hili. Pia kuna njia nyembamba ya bahari ambayo ipo baina ya Iran na Oman inajulikana kwa jina hili. Halikadhalika Wafurs ama Wairani walikuwa wakilitumia jina hili kabla ya kuja kwa Uislamu kuwaita watoto wao na wafalme zao. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.